Bima Pub, urahisi wa maisha.
Matakwa yao unapata tatizo. Siasa kazi ngumu, sawa sawa na kuogelea. Wakati mwingine unaogelea unatoka salama, wakati mwingine unazama, unatafuta mtumbwi wa kukuokoa. Kwa hiyo nawashukuruni, namshukuru sana mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini ili niwe msaidizi wake katika chama chetu. Sasa nilipokuwa napokea uteuzi huu na nilipopewa kazi ya kushukuru, liko jambo ambalo nilisema na nataka kulirudia hapa Dar es Salaam. Lengo kubwa la Chama cha Mapinduzi ni kukamata dola, ni kukamata serikali za mitaa, kamata dola ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndio lengo kuu la kwanza, na liko katika ibara ya 5 ya katiba ya CCM. Hii ninayo hapa. Sasa wako watu wengine hapa nchini, wengine wako nje, wanasema CCM mmekaa sana. Na mimi wale wa nje nawauliza, tulipodai uhuru tulipatana kukaa muda gani? Uko wapi mkataba tuliosaini nao kwamba mtakaa miaka 20 alafu mtoke? Nani alisema? CCM sisi ni wabebaji wa maono na mikoba ya TANU na Afro Shirazi. Ni warithi halali wa ukombozi wa nchi hii. Ni warithi halali wa mapinduzi ya Zanzibar. Sasa ukituuliza unasema tumekaa siku ngapi? Sisi tunakwambia tuna kazi ya kufanya, kwa tutaendelea kuwepo. Ndio. Kama wana matatizo na kuwepo kwetu, wazungumze wa Tanzania, ndio wanaotuweka. Hatuna jeshi, hatujakamata nchi kwa vita. Tuna imani na wananchi, tunaahidi na tunatekeleza. Wako watu, sasa vijana wachache wanasema miaka 60 hamkufanya chochote. Wengine wanaosema hivyo muwasamehe, maana hawajui wanachosema. Hawajui Tanzania ilikuwaje. Mimi ni shahidi mzuri, naijua sana. Miaka 60 iliyopita Tanzania, wakati ule Tanzania bara Tanganyika, ilikuwa na barabara tatu za lami, tatu fupi fupi. Moja ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kwa sababu kulikuwa na wazungu wanalima mkonge Morogoro. Kwa ilikuwa barabara ya wazungu wale kwenda Morogoro kukagua mashamba na kurudi kulala. Barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ilikusudia kuwapeleka wazungu waliokuwa wanalima mkonge pale Morogoro, ili wawe wanaenda na kurudi bila matatizo. Barabara ya pili ilikuwa inatoka Tanga mpaka Korogwe, na Korogwe kulikuwa na kilimo cha mkonge. Kwa hiyo wazungu walikuwa wanataka barabara ya kutoka Tanga kwenda kuona mashamba yao na kurudi. Barabara ya tatu ilikuwa inatoka Arusha kutoka Moshi kwenda Arusha. Kule kulikuwa na wazungu wanalima kahawa. Kwa hiyo walijengewa barabara. Nchi yote haikuwa na barabara. Elimu ilikuwa ya darasa la kwanza mpaka la 4. Wakati Waingereza wanatoka hapa, kulikuwa na wanafunzi 400,000 wa darasa la kwanza mpaka la 4. Wakati huo ukisoma darasa la 8 unakuwa msomi, maana hawakuwepo wasomi kabisa. Wakati tunajitawala kulikuwa na wahandisi wawili, engineers wawili tu.
Katika nchi isiyokuwa na barabara ina wahandisi wawili. Kulikuwa na madaktari 12, tena wa kuagizwa kutoka India kuja kutibu rafiki zetu waliokuwa na asili ya Asia pale Upanga. Sisi hatukuwa na kliniki. Wengine tulizaliwa kama ndama, maana unajua ndama hana kliniki. Hiyo ndio ilikuwa Tanzania tuliyoirithi. Dar es Salaam hapakuwa na umeme, kulikuwa na mashine ya kutoa umeme kwa ajili ya Oyster Bay. Kulikuwa na mtambo wa kutoa umeme kwa ajili ya Upanga. Waswahili tulikuwa tunaishi Kariakoo, Magomeni na Ilala, na kule ilikuwa ni vibatari vitupu, maana watu weusi hawakustahili kuwa na umeme. Hiyo ndio ilikuwa Dar es Salaam ya umeme. Miaka 60 iliyopita ndio hali iliyokuwa hivyo. Leo nchi yetu sio ile ile. Hii ni nchi tofauti kabisa. Dar es Salaam ya miaka 60 sio hii, na Tanzania ya miaka 60 sio hii. Juzi nilikuwa Dodoma, nawaambia angepatikana mtu akawaona Wagogo wa mwaka 60 akawalinganisha na Wagogo wa jana, atasema hii ni nchi nyingine ametembelea, sio ile. Tumebadilisha mambo, lakini kama hukuwepo na hutaki kujifunza, tunakusamehe kwa sababu umekosa fursa ya kujua. Hali haikuwa nzuri hata kidogo. Tumekabidhiwa uhuru, tukasema kazi yetu kubwa ni kubadili maisha ya watu wetu. Hiyo ndiyo ajenda yetu ya kupambana na umaskini wa watu wetu, kupambana na maradhi, kupambana na ujinga. Tumejitawala tukiwa watu milioni 8. Leo tuko 63 milioni. Ni ushahidi kwamba huduma za afya zimefanya kazi na vifo vya watoto vimepungua. Sasa ukisimama hapa utuambie hamna lolote, tunakwambia wewe ndio sio chochote, maana hujui. Na kutojua si jambo baya, maana unahitaji ni ujinga, na ujinga unaweza kuondoka ukijua. Tatizo ni upumbavu tu ndio hauondoki, lakini ujinga unaondolewa kwa elimu. Kwa hiyo tunapowaambia tunataka kuendelea kukamata dola, manake ni kwamba kazi tuliyoomba, kazi iliyofanya tukadai uhuru wa nchi hii bado inaendelea.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.